Peoples. Power. Peoples. Power. Peoples. Power. Chadema. Vema. Chadema. Vema. Chadema. Vema. Hakuna kulala. Mpaka kieleweke. Hakuna kulala. Mpaka kieleweke. Peoples.
Asante sana. Vijana wa CHASO mkoa wa Arusha, mimi kama katibu wa mkoa ni washukuru sana leo kufika hapa kwa mzee Mtei kuja kumsalimu mzee, lakini kuja kufahamu chimbuko la Chadema. Peoples Power. Kimsingi kama mlivyouliza maswali mengi sana, mkamuuliza mzee wetu akawajibu. Mnavyoona nchi hii leo kuna watu wengi sana wamepata ajira tangu mwaka 1992 vilivyoanza vyama vingi. Mzee Mtei ndiye alianzisha chama cha Chadema akishirikiana na wakina mzee Ndesamburo na watu wengine. Kimsingi kama mlivyomuuliza hapa, amekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, amekuwa gavana wa fedha katika nchi yetu, amekuwa waziri wa fedha katika nchi yetu, lakini bado akaona akiwa ndani ya serikali atoke nje aje kutafutia Watanzania mabadiliko kupitia Chadema. Tumpigie mzee wetu makofi.
Peoples. Peoples.
Ameeleza alivyofanya kazi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye leo hii ni baba wa taifa na ni marehemu. Amesema baba wa taifa alimheshimu sana katika kazi na hata alivyokwenda upinzani bado watu wengi wamemheshimu kwa kuanzisha hiki chama ambacho kimeleta mabadiliko katika nchi yetu. Ninachotaka kusema leo hii Chadema imeajiri watu wengi sana kwa sababu ya mzee Mtei. Kuna wabunge, kweli au sio kweli? Kweli. Kuna madiwani, kweli au sio kweli? Kweli. Kuna makatibu wa vyama sehemu mbalimbali, kweli au sio kweli? Kweli. Kuna wenyeviti wa vijiji, kweli au sio kweli? Kweli. Vitongoji, wajumbe wa serikali na viongozi mbalimbali. Hizo ni ajira. Ni nini jamani? Ajira. Ajira. Lakini pia kwa kupitia mzee Mtei leo hii Tanzania kuna mpaka watu wa Chama cha Mapinduzi ambao wanapata fursa ya kuwatukana viongozi wa Chadema. Kama mkuu mmoja wa wilaya ambaye alimtukana Lema, akamtukana na mwenyekiti wetu wa chama taifa, akawa mkuu wa wilaya. Si mnamfahamu? Yupo. Sasa watu kama hao pia wameikitukana Chadema, wametukana chama chetu na wamepata ajira. Kwa pia kuna watu wengine ndani ya CCM wamekuwa wanatukana chama cha upinzani Chadema, wanapata ajira. Ni kwa ajili ya pia mzee Mtei. Lakini pia hata mmesikia kuna wengine wamekuja wanasema bendera za Chadema zote zishushwe katika wilaya ya Arumeru. Si mmesikia?
Ndio.
Si mmesoma kwenye mitandao?
Ndio.
Ndio.
Mtu anavunja katiba, mtu anavunja sheria za nchi. Rais Magufuli hajawahi kusema bendera ya chama chote ishushwe, wala waziri wa mambo ya ndani, wala waziri yeyote, wala mkuu wa mkoa. Anatokea mtu mmoja asiyetumia akili kwa sababu ya kulewa madaraka na kuto kujitambua yeye ni nani na kusema bendera za chama kimoja zishushwe. Na siku moja alishusha pia bendera pale Singisi kwenye mti, akasimamisha gari la serikali akashusha bendera. Sisi tunajua, tunamshangaa, tunamdharau, na pia hata rais anamdharau kwa hatua hizo za kijinga. Peoples.
Power.
Maana yake ni kwamba kama tu msajili wa vyama vya siasa anasema hivi, chama cha ACT Wazalendo kilifanya makosa kushusha bendera za CUF kule Zanzibar kwa sababu bado CUF ni chama kilichosajiliwa na ni kosa, lakini yeye anadiriki kwenda kwa mtu ambaye anafanya shughuli, kuna bendera ya Chadema anashusha. Tumesema bendera za Chadema zitaendelea kupandishwa kwa wingi, na watu wamechukia na wamezipandisha sana na wamemdharau DC kwa agizo la kijinga sana.
Peoples. Peoples. Hatulali. Hatulali.
Vijana
Wamesahau kwamba hata bunge lenyewe linaongozwa na Chadema kutokana kwamba bunge composition yake ni vyama vingi vya siasa.
ni vyama vingi vya siasa. Peoples. Anachotaka kusema mzee Mtei, mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani wapi? Nafasi yake na waziri mkuu ni hii moja. Peoples. Maana yangu nimalizie tu kwa kusema jamani, nyie vijana wote ni wasomi, na ukienda nchi hii vyuo vyote wengi sana wanachuo wengi wanakipenda Chadema kwa sababu ni chama pekee katika vyama vya upinzani vyenye nguvu, vyenye sera imara na ambavyo vimekomboa Watanzania kwa kiwango kikubwa. Ndio maana hata uchaguzi uliopita mliona kwamba chama chetu kilipata kura nyingi sana, si ndio jamani? Ndio. Zile ambazo CCM walishinda nazo hatutaki kuzijadili sana, lakini tulipata kura nyingi. Na ndio maana ameona madiwani wananunuliwa. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Wabunge si wananunuliwa?
Ndio.
Watu si wanashawishiwa?
Ndio.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari watawala wameshafahamu nguvu ya Chadema 2020. Tunachukua uongozi mapema sana. Peoples.
Peoples.
Power. Ninyi mnavyorudi mavioni kwenu, Tunajua ni jinsi gani mnanyimwa mikopo. Tunajua ni jinsi gani mnavyoteswa. Tunajua ni jinsi gani wanachuo wengi, kwa mfano Arusha wamekuwa na kesi nyingi, mimi nimekuwa nikifuatilia wanachuo wengi, si mnajua? Wamekuwa wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali tu kwa sababu wako Chadema. Sasa kwa maumivu tunaendelea kuyapata sisi, ndio tunaendelea kuimarika kuliko wakati wote na kuendelea kuwa imara zaidi. Wanaoondoka Chadema waondoke, ili tuendelee kubakia watu imara, watu wachache ambao tuna malengo ya kuikomboa nchi yetu. Tunasema tuna vision na mission. Tuna nini? Vision na nini?
Mission.
Ndio sera yetu Chadema. Juzi Mbowe amewaambia kule kusini, akawaambia kwamba kati ya wakati mzuri kuliko wote na bila nyie kuogopa ni wakati ambako Magufuli ameamua kutumia nguvu za dola na kuvunja sheria kukandamiza upinzani, especially wa Chadema. Tangu nchi imepata uhuru, mlishasikia kuna mwenyekiti wa chama chochote cha siasa alishawekwaga ndani? Lakini kipindi hiki Mbowe amefungwa miezi mingapi? Mitatu na wiki kadhaa, siku 104. Lakini wabunge wa Chadema wengi sana wameshtakiwa, wakina Sugu wamefungwa, wakina Lijualikali wamefungwa, wakina nani Joyce nani wamefungwa. Kuna madiwani wengi wamefungwa na mpaka leo wako magerezani. Mimi mwenyewe nilishaenda gerezani. Nakumbuka siku moja nikaenda nikarudi kwa sababu tu ya watu ambao walitumika ili kutaka kuiba mali ya wananchi. Nikaingilia kati nikamwambia hii haifai. Yaani mimi ninatetea rasilimali za serikali, alafu anakaa kiongozi wa serikali nyuma anasema mimi nisipate dhamana niende magereza. Maana yangu ninayotaka kusema ni kwamba huu ndio wakati wa kujipanga, kwa sababu tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshaingia mashakani. Imeshaingia wapi? Mashakani. Endeleeni kuwa imara. Tuendelee kumwombea mzee wetu, tusirudi nyuma. 2020 kama alivyosema mzee wetu, tunachukua dola. People! Asanteni sana.
Sasa hata uongozi wa bunge lenyewe, upinzani ni Chadema. Uongozi wa bunge, former leader of the opposition.